Mumias, kaunti ya Kakamega, kufuatia maandamano ya wakulima wa miwa ambayo yameingia siku yake ya tatu sasa. Wakulima hao wamekashifu viongozi wanaotoka eneo hilo kuweka vikwazo kwa ufufuzi wa kiwanda cha kusaga miwa cha Mumias. Mike Kagongo na taarifa hiyo.
Jijini Mumias. Ni siku ya tatu tangu maandamano ya wakulima wa miwa kung'oa nanga, wakiwataka viongozi wanaoweka vikwazo kwenye ufufuzi wa kiwanda cha Mumias kusita kufanya hivyo ili waimarishe biashara yao ya kilimo.
Juzi nimeona viongozi kutoka mkoa wa Magharibi akiwemo Musalia, Wetangula na kijana huyo anaitwa Cleophas Malala. Musalia anapigia huyo investor, anamwambia ya kwamba ati yeye ndio kiongozi ya Western. Huyo investor anakujaje Mumias kama hajaongea na yeye? Wetangula akampigia simu anamwambia yeye ndio kiongozi ya Western. Investor anakujaje Mumias kama hajaambia Wetangula?
Wakulima hao wanaitaka serikali ya kaunti chini ya Gavana Wycliffe Oparanya kufanya mazungumzo na kampuni ya Devki Steel Mills ili kupata mwafaka kuhusu suala la ufufuzi wa kiwanda cha sukari cha Mumias.
Tunataka kiwanda cha Mumias kifanye kazi, ndugu zetu wafanye kazi pale. Tunataka kumuonya Seneta Malala, siasa ya ukora, siasa ya utapeli, siasa ya ujanja. Tunasema shetani afanye nini?
Wakiongozwa na aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa, wamewakosoa vikali viongozi hao kwa kile wametaja kama kuingiza siasa za ubinafsi katika suala la ufufuzi wa kiwanda hicho. Waandamanaji hawa wamewataka viongozi hao kutoingilia masuala ya ufufuzi wa kampuni hiyo kutokana na kile wanachokitaja kuwa hawana maono mazuri kwa wakulima ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakihangaika tangu kiwanda hicho kufungwa.
Kwa sababu sasa anapatia Musalia na Wetangula na Cleophas Malala pesa kuleta condition kwa huyu investor ambaye sisi tunaleta hapa Mumias. Nataka niambie Musalia, number one, Musalia wewe hauna hata ekari moja ya miwa.
Kampuni hiyo ya Devki Steel Mills ilitangaza kujiondoa katika mwafaka wa kufufua kiwanda hiki baada ya kuahidi kufanya hivyo hapo awali. Kutoka kaunti ya Kakamega nikiarifia TV 47, mimi ni Mike Kaguongo.